Mtoto mmoja alikuwa mtoto wangu askari polisi, kipindi nakunywa pombe, nimpiga ngumi makusudi, akanipiga ngumi tatu, alimpiga ngumi tatu, nikaji.
Alikupiga ngumi wewe? Jina lako kamili unafahamika kama nani?
Jina langu kamili najulikana kama Abdulhakim Kibadeni, jina la utani wa nyumbani, jina la ubatizo Sylvester Sebastian Muzo, jina jingine la pili nilivyooa mtoto wa Kiislamu kaitwa Abdalla Bahati Muzo.
Ah, Bwana Muzo.
Siku hizo wameniongezea Bahati Mtamu.
Bahati Mtamu. Bahati Mtamu linatoka wapi?
Hii mimi ni Bahati, jina la udogo niliitwa baba na mama, lakini niliposema mimi Bahati huku da, wakaniongezea wakasema we ni Bahati Mtamu, kwa sababu maneno yako ni matamu. Yes.
Anyway, safari ya kutoka wapi kuja Dar es Salaam?
Kwetu ni Bukoba vijijini, mkoa wa Kagera, kijiji Kazinga, kata Kaibanja, wilaya ya Bukoba vijijini.
Bana.
Maana bila kurudi nyuma huwezi kupima kwenye mzani vizuri, hata kama ni kichakani au ni kijiji kimoja huko vijiji watu hakuna maokoto kama da, ni lazima urudi tena ujilinganishe ulivyokuwa huku na maokoto unayoyapata. Je, kijijini anaweza akasaidia au nitumie hapa peke yake au na nyumbani fikirie fikirie. Mkatao kwao ni mtumwa.
Sawa, ukiwa Bukoba ukawaza kuja kwa mwanao Muzo Furniture.
Naam.
Nini ambacho kilikushawishi kuja Dar es Salaam? Je, yeye ndo alikuita ama wewe ndo uliamua?
Unajua baba huwa alikuwa ananiambia maneno ya namna hii. Alikuwa ananiambia mti haufuati ndege, ndege wanafuata mti. Maana yake alikuwa anakataa sana kwenda kwa watoto. Alikuwa na watoto wengi wamesoma, lakini bahati nzuri mimi niishi na mzee wangu miaka yote ya maisha yangu tokea mwaka 1958 nazaliwa mpaka alipokuja kufa na miaka mitatu minne sasa ameondoka duniani. Lakini alinihusia kwamba mti haufuati ndege, ndege wanafuata mti, kwa maana usiwafuatifuate watoto kule. Lakini kwa sababu mtoto wangu Muzo Furniture Abduli Abdalla Muzo ni mtoto ana adabu, ana upendo na mimi kuliko watoto wengine wangu wote katika watoto 11. Nilikubali mtu ufuate ndege, nikalazimika, nafsi yangu ikamkubalia kwa sababu moja. Alitangulia kuja mama yake Dar es Salaam hapa, alafu akakaa kama miezi miwili hivi. Basi aliponunua gari akasema ngoja nipeleke nyumbani na baba alione gari langu. Nikakubali, nikawakaribisha nini na nini, alafu akaniacha kule kule na mke wangu. Lakini kule kule alipokuja na mama yake akasema, baba, tufanye ka content kidogo hapa, tufanye tangazo fulani, mimi nitapenda niruhusu nijaribu. Nikamwambia ndio. Haya, akanielekeza tukafanya. Sasa akaja huku Dar es Salaam akaniacha Bukoba. Aliponiacha Bukoba, baadaye baada ya mwezi mmoja akasema, baba, ile tangazo tulioitoa bwana limekimbia sana, inawezekana una nyota, uje tuendelee tuone.
Eh.
Sasa nilipokuja tukaanza moja hadi nyingine, moja hadi nyingine, moja hadi nyingine, moja hadi nyingine. Sasa nikaja kusikia kwamba oh, kumbe maneno mazuri yamelala kijijini. Watu wakaanza kuyapenda, wakaanza kunikaribisha, kuniona kwenye mitandao.
Eh.
Nilikuwa na shida nyumbani vijijini huko na shida zangu kijijini kuna shida sana. Nilikuwa sijavaaga vizuri masuti mazuri wakati nafsi nayapenda.
Eh.
Nilikuwa sijaonekana duniani, naonekana kijijini tu. Sasa duniani nzima naonekana na maneno ya busara, kwa sababu ukitaka lifti kweli uwe njiani na nafasi moja kweli, kama wazee wanavyosema kwa Kiruga, umanya gumogu sige iju, maana yake nafasi moja inapaka majivu.
Dunia inakutizama sasa hivi. Bana, yeah.
Wanakushiba wanakuzoea, hata kama na maana wanasema ah, tumezoea maneno yake, lakini wengine ambao hawajasikia wanaona ya maana.
Kwa watoto wengine ambao ni watoto wako, umeniambia una watoto 12, walivyoona wewe na Muzo mnafanya hichi na mji umekupokea, mitandao imewapokea, walishia kukucheki kuzungumza chochote kuhusiana na hilo?
Yes. Na hawajafanya hivyo, naona kama wanaona wivu, wanamuonea kama aibu au wananifanya eti nafanya mambo ya aibu na nini, mimi ni mzee, lakini naona hakuna haja ya uzee katika kula au katika kutafuta, lakini wanaonekana kwamba yeye kawazidi akili hivi au uelewa au upendo.
Eh.
Na kweli upendo mimi nampenda, ndio katika watoto nakuwa ni watoto wako wote nawapenda, lakini aliye zaidi Abdu amenikataza mambo mengi.
Yeah.
Nilikuwa nakunywa pombe zamani miaka kama 40. Amesema baba, pombe zitakuwa hizi, uziache. Uziache, mimi nitakuwa nakupa kitu unachokitaka. Nikamwambia niko karibu kufa mwanangu, miaka 67 hii. Baba amekufa na miaka 73.
Asema hapana baba, ukiacha pombe hata miaka 50 nyingine unaweza ukamaliza. Nikamkubalia, akasema, nikasema nitaziacha. Akasema lini? Nikamwambia kuanzia leo. Lakini huyu unanichukulia Grand Malta moja kutwa. Akasema hiyo naweza. Basi akaenda kununua Grand Malta karibu mwaka mmoja. Alafu akanipigia simu akasema sasa baba shuka Dar es Salaam.
Bana.
Naambia kweli? Asema shuka, nakwambia nyota yako ni nzuri, utatengeneza mambo. Naambia wewe. Asema Bukoba vijijini.
Ulikuwa wapi muda huo ambao ulikuwa mazingira gani muda huo anakupigia hiyo simu?
Yaani nilikuwa shambani. Nilikuwa shambani na mimi nilikuwa sina simu, simu anayo mke wangu.
Ulijisikiaje?
Nikasema vipi? Asema Abdu anakuhitaji. Vipi? Eti ametuma nauli kesho upande gari uende Dar. Nikaona sasa nikishindwa kuja huku na ile msaada anayonipa ataifungia, alafu nitakuwa nimemuuzi. Alafu na mimi nilikuwa nimemaliza miaka kama 15 nimekuja Dar.
Bana.
Nikaona vizuri, ngoja niende. Kila kitu kinaweza kubadilika. Kila wanasema heri ya pazia kuliko bendera kufuata upepo. Wengi wape, hata ukitaka kula sumu na wewe unakula. Nikaona hata kama baba aliniambia mti haufuati ndege, ndege wanafuata mti. Sasa kwa leo hii niibie kidogo, niende kwa mwanangu huyu ananipenda sana. Basi nikaruka taratibu na gari 95,000 na ile ya kutoka kijijini, nikawa Dar hapa. Kweli tukaanza, naona mambo ni mazuri. Na maneno tunayasema, elimu haina mwisho.
Yeah.
Hata mwenye degree anataka master.
Yeah, kweli.
Au kama kuna kwenye mwenye degree kuna mwenye master.
Kwenye master.
Ya elimu ndio maana haina mwisho.
Kwa hichi ambacho alikifanya mtoto wako, ulipata funzo gani?
Mimi nilipata funzo kwanza Mungu. Mungu yeye anapenda upendo. Alafu bahati nzuri niliyoiona, hata kama ukwenda msikitini au kanisani mara nyingi, lakini mambo ya Mungu yako katika ndani ya amri 10 zake alizopewa Musa.
Yeah.
Angalau 75% zikawa rohoni mwako, ukampenda Mungu, anakuonyesha njia nyingi. Kama sisi dini ya Kikristo unamtumia Kristo. Kama wanaomtumia Muhammad wanamtumia Muhammad kutafuta njia ya kumuona Mungu. Kuna kwa sababu anasema padri mmoja atufundisha, mtu anaweza kuondoka na mtafuta Mungu, anaondoka na baiskeli, huyu anaondoka na ndege, huyu anaondoka kwa mguu, huyu anaondoka kwa mtumbwi, huyu anaondoka kwa treni, lakini wote wanakwenda kwa Mungu. Sasa Mungu ndiye anakuja kuchuja.
Kwa Mungu ya.
Ukiingilia kazi ya Mungu ni hatia.
Ukiwa Bukoba, tukio gani ambalo lilishawahi kukutokea lilikuumiza sana mpaka ukatamani kukata tamaa na maisha?
Na nilipokuwa Bukoba mwaka 1974, 74 nilikuwa nimemaliza darasa la 7 mwaka 73. Akaja mzee mmoja akatukanana na baba yangu siku ya gulio, akasema we mchawi, kwa sababu watu wakiwa na uwezo na hela mara wanasema anauza damu ya watu, mtu yeyote, mara mchawi, wakati uchawi kwetu hatuoni, maneno machafu sana, nini machafu mno.
Yeah.
Basi hatua ya mwisho wakajibizana maneno, jamaa akachukua pampu ya baiskeli kwenye baiskeli akataka kumpiga baba. Mimi sasa kwa sababu nilikuwa siku ya gulio, nikaruka nikamnyang'anya ile pampu, nikampiga pampu moja, akawa kama kazimia. Alipozimia sote tukakimbia tukaenda hospitali. Lakini ye mchokozi anayemtukana ni mtu mkubwa, anataka kumpiga baba na mimi naona.
Yeah. Yeah, sasa haiwezekani.
Basi bwana, kilichotokea wale maadui wa baba alipokwenda yule jamaa hospitali wakampelekea sumu kwenye chai, na wakati sisi tuko ndani, kusudi yafe tunyongwe ilivyokuwa nia yao.
Mzee. Ah, okay.
Miaka hiyo mwaka 75 tukapelekwa rumande Bukoba, gereza la Bukoba.
Chai alikunywa yenye sumu.
Alikunywa kwenye sumu, walimnywesha wale maadui wa baba. Walivyokwenda kumwangalia yule mmoja tuliogombana naye, kipindi hicho kuna vijiji vya ujamaa.
Wakamwekea sumu.
Baba na kijiji cha ujamaa ni kiongozi, na ile kikundi kilichompenda na kijiji kingine cha ujamaa. Vikawa vinavutana. Abanga kigoko na bakombozi. Haya kwa Kilugha. Basi yule jamaa hajafa. Tuko ruka. Akatokea baba mdogo mmoja akaniambia, bwana, yule jamaa mliogombana naye akapita usiku saa 12 polisi Central amekufa. Nikamwambia baba watatuua. Akasema hapana, hata kama ni kesi ya murder case, hii ni kuua bila kukusudia.
Yeah.
Hii si ya kuuawa, wewe usikwepe kesi.
Yeah.
Hapo tukasomba mimi, baba mdogo, ndugu zangu wawili wa kiume na mimi mwenyewe watano. Tukakaa jela mwaka mmoja na miezi 8.
Bana, pole sana.
Gerezani tunakula mara moja, tunalala kama noti, tumepangana chawa kwa wingi, ndugu zako waoni, uhuru haupo. Nikaona kweli ni nusu kaburi au ni kaburi kabisa. Lakini bahati nzuri siku ya jaji ya hukumu ikafika. Nikaendelea kukubali kesi, wakaniambia ukubali kesi wewe kwamba uligombana naye. Nikasema sasa nikikubali si wataniua mimi peke yangu. Wakasema sasa ukishasema hivyo hakuna ushahidi wa kukugandamiza, ndio sheria ilivyo, watawachia wenzako wote, wewe utakuja umalizie na tutafuatilia kweli ulikuwa na haki wala hukumuua, hata kama daktari hasemi hivyo. Haya sasa mimi nikakubali ile huu mziki, nikakubali mwenyewe peke yangu, nikawavua wale ile shtaka, wakawaachia wanne, nikabaki peke yangu siku 10 mbele.
Baba na ndugu ya baba.
Hapo Waziri Mkuu Mizengo Pinda akiwa mwanasheria wa kanda Ziwa Magharibi. Na jaji mmoja anaitwa Jaji Kawa, alikuwa mtu wa Bugabo huko. Basi kesi ikaenda siku 10 zile. Wanaongea Kiingereza tupu, mimi sikijui. Nimezingirwa maaskari wanne.
Baba.
Haya, sisemi kitu. Unakubali ugombana naye? Nikamwambia ndio. Alitaka kuchukua, alichukua pambo kumpiga baba, nikamnyang'anya, nikampiga moja, lakini nasikia walimpa sumu, sio fimbo. Nikamwambia hapana, ni pambo nimnyang'anya. Ah, sawa. Jaji alikata shauri. Akasema hivi, na mimi na watoto, mtu hawezi kunipiga, wapo. Nikarudi nyumbani, wakasema kweli kweli, nikasema kweli ni watoto.
Wakaangalia
Kwa hiyo huyu kijana kutoka nyumbani amepanga ugomvi.
ugomvi ya
Wao watu wamefanya hivi, na kweli nitampa adhabu, yuko hatiani, nitampa adhabu ya kumfunga mwaka mmoja kifungo cha nje, asipatikane na kosa lolote. Nikapona pona kunyongwa, ndugu yangu.
baba.
Hilo ni kitu kinifundisha dunia kwamba mbaya. Mule ndani kuna vipindi vya dini vingi, kwamba hata nabii wa Mungu wengine walifungwa, tunasali sali, tunafanyaje, lakini naangalia da, hatua ya mwisho hukumu nataka kutoka. Nataka kutoka na baki mimi peke yangu, ni watu nimeishi nao mwaka mmoja na miezi 8 mule. Na baki mimi hapo, ndio nilijua hatari. Na nilipotoka kule nilikuwa na bibi yangu anayemzaa mama, alizimia vile vile.
Baba.
Akasema da, bwana alijua huyu aliyeachwa huko siku 10 kuona kwake ni bahati nasibu.
Basi nasikia.
Bahati nzuri mimi jina langu ni Bahati, na Mungu akaona kweli nilikuwa sina nia mbaya ya hayo. Nikaachiwa. Ndio kitu ambacho kimenisikitisha sana duniani, sijawahi kuona. Alafu na kingine, baba kuondoka, yule mtu mwenye akili mwenye busara ananifundisha maneno mengi, ananiambia we Bahati, anayekaa na mkama ananyilira, aikaa no mkama anyilira, ukikaa na mtemi unang'ara.
Yeah. Mkama ndo nini? Alikuwa ni mtemi mzee.
Akawa ananiambia kuliko kuchunga ng'ombe za kwangu we nichunge mimi, kwa sababu ng'ombe haziwezi kujigawa.
Yeah. Yeah.
Wewe ukisha nichunga mimi, mimi naweza kuamua nikugawie ng'ombe wangapi. Akaniambia sasa kuna maneno mwanzo wa elimu. Naambia maneno gani baba? Akasema mwanzo wa elimu ni nini? Nikamwambia sijui baba. Akasema mwanzo wa elimu ni A, E, I, O, U. Akasema maana yake A adabu, E elimu, I ibada, O ongoza, U utii. Asema kwa hiyo wakikwambia hapo mwanzo alikuwepo neno na neno lilikuwa Mungu. Maana ya neno la kwanza, mwanzo wa neno wa maandishi ni A ambayo ni adabu. Mungu anaweza kuwa adabu.
Yeah.
Akawa ananiambia maneno mengi tu ya busara yaliyoniuma kufa kwake. Akaniambia sasa we Bahati. Naambia naam. Adui yako au rafiki yako unaweza ukamjuaje? Nikatetereka kidogo kujibu. Akasema huwezi kujibu hiyo. Akasema adui yako au rafiki yako unaweza kumjua kwa vitendo vya muda ule ule, kwa sababu adui yako anaweza kuwa rafiki yako kuliko rafiki yako wa kwanza, na rafiki yako anaweza kuwa adui yako kuliko maadui ambao umekwisha kutana.
Yeah.
Kwa hiyo hapo inategemea kuandama kwa mwezi. Akija vizuri akawa rafiki, kuwa na rafiki, usiwe na hasira, akae na hasira kifuani ni mpumbavu. Haya. Akija vibaya basi unamchukua alivyokuja mbaya mbaya. Kwa hiyo huwezi kumuona rafiki wa kudumu au adui wa kudumu, au usiseme kwamba hatuelewani muda wote, kwa sababu unaweza kusema tusielewane muda wote, kumbe upande wake kuna kitu cha kusaidia.
Yeah, kweli.
Unaweza tunaelewana, kumbe unayemwamini, unakula nao, unashika nao, unacheza nao, kumbe wanafiki hao wao.
Kumbe sio.
Basi na maisha tu yako hivyo.
Kupitia haya mafunzo machache ambayo umetupa yenye ukubwa, Muzo ana kipi cha kujifunza Muzo Furniture?
Yes. Mengi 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 mengi, yote mimi nawapa kama kamusi yangu. Watoto wangu wote maneno nayo yasema hayo, kama wana akili au uelewa au hekima au adabu au ongozo, wameongozwa vizuri, lazima washike angalau robo tatu. Ambaye ana akili nzuri watayashika yote kama nilivyoyashika ya baba. Yes.
Kuna vijana ambao wapo mtaani hawaheshimu wazazi. Kuna kipi cha kujifunza kupitia Muzo na wewe?
Wanakwambia kama ana adabu, mara nyingi na wabonda hata watoto wakubwa. Mimi nimeona masikitiko makubwa sana. Kuna mtoto mmoja alikuwa mtoto wangu askari polisi, kipindi nakunywa pombe, nimpiga ngumi makusudi, akanipiga ngumi tatu.
Alimpiga ngumi wewe?
Alimpiga ngumi tatu, nikajiangusha. Nilipojiangusha, yani Mungu amsamehe, alinipiga, anasema alinipiga ngumi tatu, nasema haki ya Mungu.
Yaani ulimpiga
Lakini nikauzika, nikafanyaje baadaye wakanikimbia na mama yao, wakakaa huko mitaani nini na nini, ikaonekana ni upumbavu. Mimi nilegee, lakini bahati mbaya au Mungu ni mkubwa, yule mtoto ameisha gongwa na gari amekufa. Aha, aligongewa Shinyanga. Kwa hiyo sioni ajabu mtoto kumpiga baba yake. Mimi ilishanitokea. Hilo ni jambo la pili ambalo sijawahi kuliona. Nilipomuuliza jamaa kaka yangu fulani, nikamwambia mtoto amenipiga brother. Asema a itumulige nduka litanyinalyo. Mkuki ulio maana yake mkuki uliofanya vizuri ni ule unaomuua mwenye mkuki.
Maana yake
Nikamwambia da, maana yake akasema malezi mabaya.
na wewe wakati huo umemlea vibaya.
Hamna, nimejitahidi kumlea vizuri, mbona watoto wengine sijafanya hivyo? Kama angelikuwa baba alivyokuwa na bunduki ya serikali umpige, ungeliwa risasi. Na mimi nia yangu ni muumize kwa namna nisimuue, lakini basi wakanitoroka wakakaa miaka 5 mitaani, alafu baadaye wakaja kurudi baadaye, nayo ni cost. Kwa hiyo hakuna jipya chini ya jua, lakini Mungu ametia uamuzi wake. Samehe waliotukosea. Kristo alimuua, lakini alisema wasamehe na wasamehe 70 mara 70 kwa sababu wamefanya wasichokijua. Yeye nia yake yule mtoto ni Muislamu. Pamoja na Uislamu na mimi niliingia dini ya Kiislamu, lakini nikawa naendeleza pombe. Sasa nikinywa pombe, unavyojua pombe zinabodonga. Mara nilijaribu tu, ngoja nikupige nione kama utanipiga. Ngoja nikupige nione kama utanipiga. Akanipiga kweli. Ngumi tatu. Lakini kisha huyu tena sisi yeye Muislamu, sisi Waislamu tena ananipiga kwa sababu kaleo ndio kawa shujaa na ndio mara alikuwa polisi akanipiga ngumi. Mimi namsamehe 70 mara 70. Na mimi pombe nimezinywa miaka 40. Na huyu mtoto amenibembeleza tu niache pombe, sio kama yule aliyetumia nguvu kunipiga. Amenibembeleza acha pombe baba.
Kwa sasa hivi pombe hunywi kabisa.
Sinywi kabisa, nimesha hapa kwa Mungu nikinywa pombe kwa sababu maisha niletea mambo mengi mabaya, nimepoteza mali nyingi. Nasema Mungu niue. Na nawaangalia wanaokunywa pombe sasa hivi, niwaachia hizo pombe, bwana wanunulie kuliko kunywa mimi. Wanabodonga kweli kweli.
Kubonoga ndo nini?
Ubodongo wanaharibu kila kitu. Mimi ndizi nilikuwa nauza ndizi changa. Nikishauza ndizi nne na kwenda kilabuni nagawa hela yote, sielewi yote. Naishiwa tena wale nao wanunulia wengine hawana hela waninunulii. Ai, nakwenda kuuza ndizi nyingine. Ndizi hizo kama shambani nilikuwa hamuna. Yaani nikihesabu muda niliokunywa pombe miaka 40 ningekuwa na magari mapya kama matano maskenia. Kwa hiyo ilishanipa hasara sana.
Kuna mzazi ambaye anaenda nyumbani amelewa, anampiga mama, akitoka huko ameenda nyumbani amelewa. Una kipi cha kumshauri na kipi cha kumwambia?
Mimi naona bora akwepe pombe mapema. Kwa sababu zile pombe zinaleta kaushujaa ka kusema kwamba mimi najua, kumbe hujajua. Unabodonga, anakuwa na ujasiri, lakini hakuna mtu mashuhuri mnywaji wa pombe. Bodonga pasenti 75 80 ni bodonga tupu, yani ni kuharibu vitu na kuharibu staarabu na ugomvi na kuvuruga familia na kuchelewesha muda wako wa kutafuta. Na tabia hiyo ilikuwa na watu kama Waingereza na Wamarekani walivyotuchukua utumwa zamani. Historia ndani hiyo. Wale watumwa walivyokuwa wanawapeleka wanawatengenezea kilevi, wanalewa kusudi wawafanyishe kazi wasiwe na akili. Wabodonge yani wafanye wasijielewe. Ndipo pombe umeshaona mzungu analewa analendeuka anapiga mieleka chini. Sasa waitegeshea Waafrika wajinga walewe wabodonge wasifikirie kutafuta, wafanyeje wawatawale, walime sana kule mizigo mitulinga, Lakini sasa wazungu kwa sababu walikuwa wake zao kusudi wasiwakazi wake zao, lakini sasa wazungu nao wa kike wakawa wanatamani ngozi za Kiafrika, ndio wakawa wanajibambikiza kwa Waafrika, ndio nakuta kuna wazungu weusi nini na nini. Lakini baada ya kugundua nikajua kumbe pombe inategeshewa kuvuruga akili. Ndio maana kuta mtu mwenye kilabu ya pombe anang'ara, ananunua mboga, lakini wanywaji wachafu, hawana hela zinawaishia, au wanajenga majumba wenye vilabu. Ni mtego mbaya sana, unasa hela za watu. Kwa hiyo ndio tabu yake pombe.
Ulipokuja mjini maisha yamekuwa ni mazuri sasa hivi. Wanasema watoto wa daa wanapenda sana watu wazima, mabinti wa daa. Hawajakusumbua?
Ndio. Ni kweli mabinti wa hapa, nimesema hata tangazo la mwanzo, marehemu hayati Magufuli, ilikuwepo sikukuu moja ya wazazi Dodoma. Sijamsahau maskini Mungu kweli awe mtu wa malaika huko duniani mbinguni. Alisemaje? Alisema wazazi, muwahusie watoto wenu wavae vizuri. Nairudia tena hii. Ni aibu katika nchi yetu Tanzania watoto kuvaa bila chupi, kuvaa nguo fupi. Kuna sheria kuanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu. Kuvaa nguo fupi kuonyesha mapaja, wanaaibisha taifa letu. Narudia mara ya pili. Jamani, serikali iingilie kati. Atakayemwona awe kama Museveni, atakayemwona mtu amevaa hivyo, hata kama kubakwa abakwe, kama kushikwa na polisi ashikwe na polisi, apigwe viboko. Hiyo tabia ikome mara moja, kwa sababu wanaaibisha nchi yetu. Hii nchi ni nchi takatifu jamani. Hata kama kupendwa, unaweza kuvaa nguo ndefu ukapendwa. Kwani mpaka kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza? Kwani unavua mipaja minini na watoto wadogo? Sasa wanafundisha nini jamii ya watoto wengine? Alafu wengine wanafanikisha ile, wananunua mpaka magari, wanakwenda kuuza uchi wao na magari, mpaka watoto wetu wengine wataharibika namna hiyo. Na hiyo wameharibiwa na video, watu wanavaa kama wazungu, wanavaa nywele za katani. Wewe mwa Tanzania na nywele ndefu kama za katani hivyo. Mimi nikiona umevaa hivyo, umevaa vifupi, una nywele za katani, sikupendi tena. Naona wewe unadoea akili ambayo sio yako.
Unatuibia vitu
Unatuibia, kutulemaza, kuharibu nchi yetu. Naiomba serikali ifuatilie hilo swala, tuokoe taifa letu, tusiwe kama watu wa Sodoma na Gomora ile Mungu aligharikisha nchi.
Kwenye maisha kuna kukwazana, kuna kupishana. Wewe na Muzo mnawezaje kuzimudu hizo?
Zipi?
Kukosana ni kawaida kwenye maisha, kupishana ni kawaida sana. Nadhani kuna muda huwa mnatofautiana.
Kutofautiana upo kwa sababu hakuna barabara isiyokuwa na kona wala hakuna mlima usiokuwa na mteremko. Lakini katika maisha wanaopendana, kwanza mnaulizana maswali. Unaweza kumuuliza swali labda likakukwaza likamkwaza, au yeye akakuuliza swali likakukwaza, lakini kama kuna upendo ndani au haki, kwa sababu sio kila kitu ndio ndio na hapana inapaswa iwemo. Akikwambia hapana ukaona ni halali, na wewe ukubali hata kama ni mzazi. Lakini vile vile atie kwanza heshima ya uzazi. Baba yake anaweza kawa anakuonea makusudi, kusudi anakujaribu utafanyaje. Wewe unakubali, lakini sio kwamba anakukataza usiendelee kumwambia point. Lakini ilivyo 80% ameshinda kwa adabu kwangu na kwa wengine. Naomba Mungu amuendeleze hivyo. Yes.
Changamoto kubwa ambayo ishe kutokea katika maisha haya wewe na Muzo, ambayo inawezekana ikawa imetoka ndani ama imetoka nje kwa watu wengine, changamoto gani ambayo?
Changamoto iliyonipata hapa nilipokuja nikuta na kabiashara kake ka Muzo Furniture na meza na viti, akawa na mdogo wake anauza pale. Kitu cha kwanza nilimwambia, mali bila daftari upotea bila kujua. Mbona sio ni sehemu yote unayoandika au karani wako huyu anayechukua hela na kugawia wafanyakazi na wewe na nini? Mbona hana daftari? Akasema baba, mimi vitu vyote navikumbuka. Nikamwambia sio bwana. Haiwezekani, nakwambia uwe na diary ya kuandika kumbukumbu zako. Wewe utakumbukaje yote? Wewe umekuwa Mungu. Akawa ananigomea karibu ya miezi kama miwili hivi, mpaka tukawa kama ugomvi. Tulipokuwa kama ugomvi, nikamshtaki kwa mdogo wangu, ni tajiri anaitwa Projeus Muzo. Muzo yuko tajiri, ni mdogo wangu, lakini tajiri kunizidi, bilionia mani. Akaniita na yeye akamuita. Nikamwambia bwana, huyu mtu mimi naomba awe na daftari ya mali zake, alafu vifaa vingine akaa na vihesabu, naandika alivyouza, pesa aliyotumia, vilivyotoka na vinavyoingia, alafu na hela aielewe vizuri, aandike kwenye daftari. Nikimwambia basi sema mimi navijua, tunakuwa ugomvi, tunaleta ugomvi.
Akasema sasa akikumwambia akakataa, mi baba kaka siwezi nikakuleta mjini, huyu mtoto amevumilia, umsikilize tu. Kaambia hapana, kama nilivyo nirudi Bukoba. Mimi sitaki aibiwe, mimi naona wakati hivi vitu vikiibiwa mimi sitapata msaada tena.
Ya kweli.
Nitapata wapi msaada wakati yeye anatunza karibu ya watu 7 hapa? Ndugu zake, dada zake, baba yake na yeye mwenyewe na mke wake. Nikasema hapana. Lakini bahati nzuri akanisikiliza. Sasa hivi diary anayo, daftari ya mapato na matumizi anayo, alafu vitu vyake anafungia kwenye store fulani. Hapo naambia hapo tunakwenda mbele. Na kweli na yeye mwenyewe ameona shughuli yake inaendelea vizuri kuliko ilivyokuwa nyuma. Nashukuru Mungu alinisimamia kwa hilo, kwa sababu nisingeacha. Na baba hapa alikuwa ananiambia hivi, usipomaliza tatizo wewe ndio tatizo. Lakini nashukuru Mungu nimelimaliza hili. Naam.
Baba Jaiva, kila mtu anakufahamu hivyo.
Yes, sir. Yes.
Jaiva ushakutana naye?
Jaiva nimekutana naye kwake.
Na ilikuwaje ulipokutana naye?
Alifurahi sana, nikacheza naye, akasema nishike mkono kichwani unibariki. Kweli wewe ni baba yangu, tukafurahiana sana. Ila nitamani kweli la kwa Diamond ni kwenda kule kwa Wasafi kule, lakini tukakuta yuko safari, nikacheza cheza pale na wafuasi wake chini yake, nikarudi. Alafu Harmonize akapiga muziki wake mzuri, nikacheza nikaucheza huku huku kwa pembeni, akafurahi tulivyocheza na mwanangu, akauchumika kwenye rekodi yake.
Bana.
Basi mimi napendelea, hata kama anasema muziki ni haramu, hata wasiocheza muziki wanafanya mambo ya haramu. Kwa mfano, mimi nimesoma katika Qur'ani, kwa sababu kipindi niko Muislamu nisoma Qur'ani ya Kiswahili na Kiarabu. Ajabu yenyewe niliambiwa kwamba mpira ni haramu. Sasa nataka aulizwe shehe mkuu kama kweli mpira ni haramu au sio haramu. Nikasema kwa nini? Kwa sababu mwanzo wa mpira walisema zamani walikuwa wanakata kwa wakati wa vita, wanakata kichwa cha mtu adui yao wanapiga kwa buti. Puu, na kichwa kinakwenda kule. Huyu anapiga puu kinarudi kwa yule. Basi ndio ukawa mwanzo wa mpira, ndio maana ya uharamu wa mpira. Na ndio maana unaona kwenye mpira haikosagi vita. Sasa nikawa nabishana na watoto wangu na ndugu zangu na marafiki zangu tena matajiri, wasema tupinge bwana. Tukiona kwamba kweli wewe ili imesomeka mpira ni haramu, tuulize mashehe. Mara nikisema hivyo wanasema imeandikwa wapi? Mashehe mkuu nasema naomba nyinyi watangazaji muulize mpira ni imeandikwa mpira ni haramu. Nikisha shinda hiyo watangaziwe nipate hayo malaki yangu aliyoniahidi kwamba ikionekana ni haramu tunakupa malaki. Alafu ikionekana si haramu eti mimi niache kuvuta sigara.
Kwa hiyo wewe kuvuta sigara ni ngumu.
Wakati mimi nawaambia bana, sigara kwetu kijijini sijawahi kuona sigara inaua mtu. Ni magonjwa mengine, ukimwi, sukari, UTI, nini, corona, nini nini vingine, hizi magonjwa yanakuja. Naona TB.
Lakini sigara hujawahi kusikia?
Sijawahi kwetu kijijini na mtaani kusema kwamba wewe kauawa na sigara. Mimi naona hata madaktari wanavuta sigara.
Bukoba watu wengi sana wanavuta sigara.
Sana, kuna baridi.
Okay.
Tumejifunza sigara, mama kina mama akula ugoro. Mama amekula ugoro miaka 120 na amedumu. Sasa mtu akinizuia sigara, jamani nimeacha pombe na sigara niache, akili sitabaki nani tundu tu. Hapo kwa hilo hata asiyevuta sigara anakufa bwana.
Ila sio kuachisha sigara.
Sigara wache nivute. Kwa sababu mimi nimeivuta miaka karibu ya 50. Haijanizuru kitu, sijaugua TB, sijafanyaje. Nikaona basi kama moshi kweli inaweza kuvuruga mapafu nile ugoro. Lakini naona watu wanakula ugoro kama wanazubaa, kama bangi hivi, kama wanazembea hivi, kama wanasinzia, na wakati vitu hivyo sitaki. Mimi sigara, kahawa, nakula vizuri na kuvaa vizuri, ndicho kitengo changu. Mungu akinijalia nikapata mgari wa kutembelea. Nashukuru. Nimeisha sema mara jamii ya Samia Suluhu tunampenda sana. CCM tunaipenda kwa sababu ya kitu kimoja. Ni chama chetu alichoanzisha Kambarage. Kambarage alitoa utumwani, akakomboa nchi yetu bila damu. Hii mwaka 61. Alikuwa mwalimu, akaacha ualimu wake, akapoteza muda wake kupiga kampeni kuongoza hii nchi. Akapasua, alianza chama cha taa, akaingia tano, akaingia CCM ndio leo. Hata Roma au Maka ikujengwa siku moja, bado wanaijenga wakati miji mikubwa. Sasa mimi nashangaa wanataka kuijenga Roma siku moja, au vyama vingi. Mimi wanamsahau Kambarage kweli. Wanasahau wema wote aliofanya mpaka amefanya maajabu.
Tanzania sisi tunaongea lugha moja, achanganya Kiarabu na Kibantu, sote tunajiona tunapata Kiswahili. Haya, Kiswahili kimekwenda mpaka dunia kama ilivyokuwa nia yake. Kweli tumetawala mpaka dunia, kwani hata mbunge wetu wa hapa spika ni spika wa maspika wote wa dunia. Nimeisha rizika kwamba tumeitawala dunia. Sasa ninamwombea na Mama Samia aitawale dunia, wasilete vimavimavi na yeye hana kimavimavi maskini.